Mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana tawale kwenye maisha yako. Ambia Bwana tawale kwenye maisha yako. Bwana tawale kwenye maisha yetu. Riba kanda rababoziki. Worship the Lord. Let the power of the living God, the power of the Holy Spirit, oh, the power, the anointing of the living God that can come to us. My Father, in the name of Jesus Christ, Lord, we worship you, Lord. We honor you, O God. We worship you, Lord. My Father, in the name of Jesus Christ, Lord, we worship you, Lord. We honor you, O God. We worship you, Lord. My Father, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Father, in the name of Jesus. My Father, in the name of Jesus Christ, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We adore you, Lord. Thank you, Lord. We worship you, Lord.
Lord.
We say yes to your will, our Father.
Yes, Lord, let your will be done in our lives, oh Yes, Lord.
I will pray that God Almighty, you're going to speak to us. You're going to use me as your vessel.
In Jesus' name.
That our Father, you reach us as a congregation, use us as your house, O Lord. We thank you.
Upon us, Jesus' name.
We honor you, Lord.
Yes, Lord.
Bless us this day. In Jesus' name, we pray and believe.
Amen. Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
This is the month we are going to overcome.
Hallelujah.
This is the month we are going to overcome.
Amen.
Triumph and overcome.
Amen.
There are two words. Triumph and we overcome. Today we are beginning with overcome.
Amen.
Praise the Lord. You can take your seats.
Amen.
We thank God for the far He has taken us. We get into the book of Colossians, chapter number 4. In the book of Colossians, chapter number 4, that is where we are beginning.
We are laying a good foundation. I beseech you by the mercies of God that you purpose to be there all the Sundays of this month.
Amen.
Can you purpose in your heart, in your plans to be in the house all the Sundays of this month of September 2020? Our viewers, you need also to follow us all the Sundays of this month. The Lord God wants you to overcome, because that is the purpose that the Lord God has meant you, that the Lord God has kept you to be there until this time, that you can overcome. In the book of Colossians, chapter number 4 and verse number 16, the Bible says, "Now when this epistle is read among you, see that it is read also in the church of Laodiceans, that you likewise read the epistle from Laodicea." I want to repeat that verse. We are making a base. We are doing some foundation. We are doing introduction. The Bible says, now when this epistle is read among you, see that it is read also in the church of Laodiceans, and that you likewise read the epistle from Laodicea. When you look at that verse, please listen to me. When you look at that verse, if you are a good Bible scholar, you will find that there is a gap. Because in the 66 canon books that we read in the church, the book of Laodicea is not there. You will also find that there is a gap in the book of Acts, because Acts ends with the chapter, thank you, the book ends with the chapter of chapter number 28 in the book of Acts. And chapter number 28 ends, it does not end the way the other epistles of Paul end. Therefore, there is chapter number 29, which is not in the canon Bible books. And also, there is this book of Laodicea, which is not also in the canon. The books which are not in the canon, we also get them in libraries. We get the book of Maccabees, we get the book of Wisdom, we read those books. But when we trace the book of Laodicea, it is not there. When we trace chapter number 29, it is not there. And actually what we see and what we believe is the content of the book of Laodicea, the content of chapter number 29, that is the content that leads the last church to wait or prepares the last church to prepare for the rapture. And when we are talking about the rapture, the enemy is working very hard that the church will be found unawares.
by their Lord Jesus. But today I want to prophesy over your life that the Lord God, the Jesus Christ who saved you, the Holy Spirit which cares for you, will enlighten your life that you can prepare yourself to wait for the rapture.
Amen.
Therefore, there are some elements of the church of Laodicea which we find in the book of Revelation. Can we get to the book of Revelation? We will find some revelation of what was in that particular church called Laodicea. Because that is the church to usher. And actually, according to John, he wrote that church being the last church of the seven churches. It was the seventh church that was advised by Jesus. Therefore, let we go to that church and we see not all the things, but some things which were evident in that church. And we measure ourselves, we engage ourselves, we reflect ourselves to that church, because we believe with all our hearts that we are living in the last of the last times, and the church will be raptured. Praise be to the name of the Lord. The Bible says in the book of Revelation, chapter number 3 and verse number 14. In the book of Revelation, chapter number 3 and verse number 14, this is what the Bible says. And to the angel of the church of the Laodiceans write. When you see the word angel there, the word angel there stands for a pastor. In the seven churches which are recorded, which are written, which are reported by John, by that time, or in that time, because he was writing in the past and also in the present and the future, the churches will be led by angels, the men of God, the men of God who will lead the churches in the last and in the last of the last events. They will be transformed. They will be glorified. They will be, the presence of God will be within them. They will usher the church of the living God into angelic kind of form, that the church of God will be sanctified, will be moved to the righteousness that God requires the humanity to have. Praise be to the name of the Lord. Therefore, the Bible says, and to the angel of the church of Laodicea write this: these things says the Amen, the faithful and the true witness, the beginning of the creation of God. Surely that is Jesus. Verse number 15. I know your works, that you are neither cold nor hot. I wish you were cold or hot. So then, because you are lukewarm and neither cold or hot, I will vomit. The word vomit there, in another translations, they say spit. Others, they say sperm. You out of my mouth. Because you say, I am rich, I have become wealthy, I have need of nothing, and do not know that you are a wreck, miserable, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me the gold refined in fire, that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve, that you may see. Verse 19. As many as I love, I rebuke Chasten, therefore be zealous and repent. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come to him and dine with him, and he with me. To him who overcomes, I will grant to sit with me in my throne, and I also overcome and sat down with my Father on his throne. Verse number 22. He who has ears, let him hear what the Spirit says to the churches. Let's we bless the word of God. Our Father and our God, we thank you, and how we pray that God Almighty, you give us the Rhema word, the revelation, the prophecy that our Father we need to hear today, that we can please you in this life and the life to come. We thank you, O Lord God, for preparing us because of that event coming, that you are coming to take us home. You are coming to take your people so that where you are, Lord, prepare us accordingly and let your Spirit write your word in our hearts, that our Father will do your will and we walk your walk. We thank you, our Lord Jesus, for it is in the name of the Lord Jesus that we pray and believe. Let the church say amen.
Amen.
The Bible says in this book of Laodicea, actually this is the summary, because when you look at the Ephesian church, you will find whatever was written, it was summary in the book of Revelation. Therefore, we believe whatever we have seen is a summary of the way the church of Laodicea was. Number one, the God of heaven says, I know your works. Najua matendo yako. Wakati Mungu anaposema anajua matendo yangu, wakati Mungu anasema anajua matendo yako, Mungu anaelewa kuna watu wanakuangalia, kuko na watu ambao wako juu yako kwa uangalizi. Ninapoongea mimi ni mchungaji, nina watu ambao wako juu yangu. Hakika tarehe 11 waangalizi wangu nitakuwa mbele yao. I will be giving the report of the church on 11th this month. The overseers of the church, which we call the area overseers, I will sit with them tomorrow, and they will give also the accounts of the churches. Actually, the overseer is the one who will be given the accounts of the churches. Then I will also call them before 11 and they give me the account of the churches. Wapendwa wanaendeleaje? Kanisa zinaendeleaje? Watu wa Mungu wanafanya nini? What is affecting them? What is supposed to be done to them? Ni jambo gani ambalo linaendelea? Kwa hivyo Mungu anajua kuna waangalizi, na hata wewe mwenyewe hapa kanisani kuna yule ambaye ako juu yako. Ikiwa wewe ni mwanarika, kuna mwanarika kiongozi, you account to him or you account to her. Ikiwa wewe ni mama, kuna wamama ambao ni waangalizi. You give your account, they give your account and you give your account to them. Kila mtu, kuna mtu ako juu yake. In the kingdom of God, hakuna mtu ambaye ako freelance. Hakuna mtu ambao ni wa kutangatanga. Kwenye Kanisa hakuna timu tangatanga na hakuna timu kieleweke. Kwa kanisa kuna uongozi thabiti, kila mtu anaweza simama na apeane hesabu yake mbele ya mwingine. Can somebody say amen? Kwa hivyo kwenye kanisa there are people who oversee you. In the church there is somebody who oversees. Baada ya mimi kwenda pale na kupeana mahesabu yangu, hiyo wiki inafuatilia, our bishop will sit in the national council and he will give an account of what is happening in churches in Makueni County. Kwa hivyo wakati Mungu anasema najua kazi yako, najua matendo yako, he is not relying to the books written on with the hand, he is not relying on the account that your leader is giving. He is relying on what he is seeing in you.
Amen.
Ni kwa sababu tunamwita Yesu is the chief shepherd. Yeye ndiye mwangalizi mkuu. Kwa hivyo wakati ambao sionekani, wakati ambao hauonekani, wakati maneno yako haionekani, there is a record parallel to what you are doing, parallel to what is recorded by your leaders, which reaches the heavenly accounts.
Amen.
Wakati kwenye Ufunuo unasikia maneno ikisema, Biblia ikisema ya kwamba na vitabu vitafunguliwa. These are the books on the face of the earth and the books which are in the heavenlies. Praise be to the name of the Lord. Therefore, as I'm talking about overcoming today, know that there are two kinds of accounts which are kept on or in your account. There is the heavenly account. Kuna vile tunakuona, kuna ule mtazamo ambao watu wananitazama nao duniani. That is an account. Na kuna ule mtazamo ambao unatazamwa kutoka mbinguni. Am I talking to somebody? Praise be to the name of the Lord. Kwa hivyo kuna wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni barua kwa ulimwengu, wewe ni chumvi kwa ulimwengu. That is an account ambao iko na faili yake. Next Sunday I will be talking about the file. Iko na faili yake, iko na maandishi yake. Mwangaza wako unaonekanaje? Chumvi yako iko na ladha kiasi gani duniani? Na una mwelekeo gani? Unaonekanaje? Watu wanakuonaje? Maandiko inasema ya kwamba ni kwa sababu tumezungukwa na mashahidi wengi, na tuweke kile ambacho kinatuzuia kwenda kwa haraka chini, tusonge mbele. Kwa hiyo duniani unaangaliwa, duniani kuna account, kuna mambo yako, kuna Kivingine.
Amen.
Wakati Anania alienda mbele ya ofisi ya duniani, alienda na akaulizwa, pesa zote ni hizi? Akasema yes. That was the earthly record. Na Petro alirekodi kile ambacho aliambiwa na Ananias, lakini record ya mbinguni the same time ikaachiliwa na the angel, because I said the leader becomes the angel in the race ya church. Now record ya mbinguni ikaachiliwa. Praise be to the name of the Lord. Sikia vile nabii wa Mungu anasema, the angel of God is saying, akasema haukunidanganya mimi, because he had another record.
Oh yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
There are two accounts. Uko na rekodi mbili. Kuna rekodi ambayo iko kanisani, niko na rekodi ambayo iko kanisani, na kuna rekodi ingine ambayo iko mbinguni.
Mm.
And you are overcoming. My overcoming depends on how those two accounts they marry.
Oh yes.
Vile zinakubaliana ni kwa sababu pasta ako na ripoti yako nzuri, lakini kuna malaika ambao nayo ako na ripoti ingine yako. Na wakati kanisa la Bwana linatembea kwa utakatifu, pasta anaambatanishwa na huyo malaika, and they lead the church.
Amen.
They lead you and they prophesy over your life that you are going to overcome, and we walk as overcomers.
Oh yes. Amen.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ninayajua matendo yako. Kuko na record kanisani, kuko na record mbinguni. Wakati hizo record mbili zinaambatana, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hakuna njia ingine ila wewe ufaulu, ila mimi ni faulu, ila sisi tufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hiyo rekodi ya mbinguni iliangaliwa, sikia vile anasema malaika, anasema wewe unasema, you are saying. Kama binadamu tunaongea, kama binadamu ninaongea, na maandiko yanasema ya kwamba unasema wewe ni tajiri, unasema wewe ni mwingi wa mali. Inasema ya kwamba you doesn't need anything. In other words, you are satisfied by the way you are living. Unasema mimi niko sawa. Hayo maneno yanaongelewa kwa church, hiyo maneno yanaongelewa na mchungaji, hiyo maneno yanaongelewa na kiongozi. Maneno tunaambiwa I am okay. Listen to what the Bible says. Inasema ya kwamba you say I am rich, I am increased in goods, I have need of nothing, I am comfortable the way I am.
Mm.
Unajua kanisani kuna watu ambao hawataki kusukumwa, hawataki kuambiwa. Ukimrekebisha kabisa, anaangalia mlango anaenda. Huyu ni mtu ambao ako na ripoti yake mwenyewe, lakini kuna ripoti ingine inatoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ripoti lazima ziambatane, lazima ziwe pamoja, for me to overcome, for you to overcome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Those two reports, they need to come together, they need to agree.
Mm.
Mwili unatuambia tuko sawa, mwili wako unakuambia you are okay. My body will tell me I am okay. But listen to me, somebody. We are relying on two records here. We are relying on the heavenly record and we are relying on the heavenly record.
Mm.
What does the heavenly record say? Inasema ya kwamba You are a wreck. Ukisoma mahali ambao tumesoma, mtu alianzia na kusema mimi ni mwingi wa mali, mimi niko sawa, lakini rekodi ya mbinguni inasema nini? You are a wreck, you are miserable, you are poor, you are blind and you are naked.
Mm.
Those are two records, they are contradicting.
Mm.
For the church to overcome, for myself to overcome, these records must agree. Lazima rekodi zangu zikubaliane, lazima rekodi zako zikubaliane. Praise be to the name of the Lord. Kuna udanganyifu ni kwenye mwili, ni kwa sababu mwili unasema tuko sawa, we are very okay. I thank God because in those reports we give for the church, unasikia tunaanzia tu, tumejenga kanisa, tumeongeza viti, tumenunua uwanja, tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Hapo ni makofi. Lakini kiongozi anaweza tuuliza, mmeenda kesha mara ngapi?
Mhm.
Does or did those two accounts agree? Watu wanaweza kuwa na uwezo wa kununua shamba, watu wako na uwezo wa kujenga cathedral, lakini wako na uwezo wa kuomba? Do they come for the fellowship? Do they come for the mkesha? Do they pray? When it comes to the spiritual matters, wakati inakuja mambo ya kiroho, hao watu, hiyo kanisa, huyo mteule ako wapi? Where are you? Ni kwa sababu mambo ya mwili itanifanya tupige makofi, mambo ya mwili itakufanya usifiwe, lakini mambo ya kiroho iko kiasi gani? Ni kwa sababu tukiangaliwa kiroho, hapo ndipo sasa malaika yule analinda maisha yako, malaika yule analinda maisha yangu, malaika yule analinda kanisa, anasema you are a wreck. Praise be to the name of the Lord. Anasema wewe ni wreck. Kiswahili sijui inasema namna gani. You are miserable. You are poor. You are blind of the Lord.
Amen.
This is now something which as a church lazima tuelewe vizuri. Ni kwa sababu tunapoambiwa you are naked, and this is not a disco hall. This is a church hall whereby everybody comes well dressed. Lakini yule malaika analinda kanisa anasema you are naked, anasema you are poor, anasema you are a wreck.
Mhm.
What does it mean? Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Bwana anaendelea na kusema ya kwamba ni wakati umefika, ni kwa sababu tufikie ile eneo, tufikie mahali petu pa kushinda, lazima tuache mambo ya mwili, tuseme mambo ya mwili kando na we repent. Maandiko inasema ya kwamba kanisa la Laodisia likaambiwa ni wakati wa kutubu.
Oh yes. Hallelujah.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Wakati tunapoongea kutubu, ni watu watubu, kanisa la kuokoka, kanisa la Kipentekote. Hiyo ni jambo wanaona hawana shughuli nayo, they just brush it off. Lakini Roho wa Mungu akasema ni wakati wa utubu, ni wakati ni tubu. Ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa. Tu kile ambacho tuko nacho kwa mwili si halisi, lakini twende kwa Roho na kwa Roho tununue. Maandiko inaendelea na kutuambia ya kwamba nunueni bila pesa. That is getting into the spiritual realm and possessing by the Spirit.
Amen.
And once you get into the spiritual realm, it comes to the physical realm automatically.
Oh yes.
You know, when we start with the flesh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa lingine likaambiwa na Paulo, are you starting in the spirit? Na mmalizie kwenye mwili ama?
Nisaidie kusikia haya maneno. Kwa nini tunasema shetani ameingilia kazi yetu? Kwa nini tunasema shetani ameingilia familia zetu? Kwa nini tunasema shetani ameingilia maisha yetu? Ni kwa sababu tunaishi maisha ya mwili peke yake. Lakini tukichukua maisha ya mwili na tuifunike maisha ya roho, shetani atakuwa na nafasi.
Mm.
And you will surely overcome. Itakuwa hakika umefaulu maishani. Ni kwa sababu kile ambacho umepata kinakubalika kiroho, kinakubalika kimwili, na utatembea kwa utimilifu wote. Hautaogopa chochote because you are going to overcome.
Amen.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Lakini bidii ya mwili itafika ikwame.
Mm.
Akili za mwili zitafika zikwame. Kuona na macho itafika ikwame. Hapo ndipo maandiko yanaendelea kusema ya kwamba come and buy from me, serve so that you can anoint your eyes and see. Kile ambacho tunaona, tunaona mara mbili. Unaona kwa mwili na unaweza ukaona kwa roho. Wewe umeona na which side? Umeona kwa hali gani? Umeona kwa upeo gani? Asubuhi ya leo Bwana anataka mashujaa wa kuovercome, lakini lazima tuame kutoka kwa mwili tuingie kwa roho.
Amen.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
We operate in the two realms. Look at Elisha and his servant boy. Elisha anaona in the spiritual realm. Kijana Gehazi naye anaona in the physical realm. Na majeshi wamekuja wamezunguka. Gehazi anatoka nje, anasema tumekwisha. Anarudia bwana wake, anamwambia tumekwisha, tumezungukwa. Elisha anamuita Mungu, anamwambia fungua kijana macho. Na kijana akafunguliwa macho, akatolewa kwenye realm ya mwili, akaingia realm ya roho.
Oh, yes.
Wakati alipoingia kwa roho, maandiko yanasema ya kwamba akaona makasha ya moto na akaona farasi wa moto.
Oh, yes.
It depends with what you are seeing.
Amen.
Inategemea ni kitu gani unaona. Unaweza angalia uone tumeisha, lakini hiyo ndio nguvu yetu.
Amen.
Kuna mwingine anaangalia aseme Bwana ametenda, ni kwa sababu yako ndani ya roho.
Yes.
For you to overcome, for me to overcome, for the church to overcome, we have to get into the spiritual realm.
Amen.
Unajua kuna kule kuita kanisa, hiyo ni kanisa ya kiroho na hakuna roho. Huyo dada ni wa kiroho, lakini hakuna mambo yake si ya kiroho, anafanya tu kwa mwili. He is manipulating things in the flesh. Anafanya mambo kwa mwili tu. Huyo ndugu anafanya mambo kwa mwili, lakini wakati atakapoingia kwa roho ataona mambo kivingine na atashinda ushindi ambao utakuwa ni halisi. Kile ambacho kinahitajika kwa watu wa Mungu, kwa kanisa la mwisho, ni kana kwamba tusinde, kila mtu avuke, atoke kwenye mambo ya mwili na tuingie kwenye mambo ya roho. Na roho atakuwa anashuka maishani mwako, atashuka maishani mwangu, na kila mtu atakuwa mshindi.
Amen.
You are going to overcome. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Lakini mambo ya mwili ikiwa ndiyo inatawala, mambo ya mwili ikitawala kwenye kanisa, basi hiyo kanisa itapata ushindi ambao hautadumu.
Mm.
That brother will overcome and overcoming that will not last. Itafikia wakati.
Pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Laodicea, hata ikiwa barua haikuonekana, hata ikiwa imetafutwa imekosekana, I want to tell you walishinda.
Amen.
Because it's the last church recorded in the book of Revelation. Na ni kanisa ambao ilitoka kwa uvuguvugu, ikatoka kwa shida yake, kutokuwa baridi, kutokuwa moto, wakaamua watakuwa moto. Na wakati walipokuwa moto, Yesu akaja na akaketi na wao.
Amen.
Kanisa la Mbumbuni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa moto tena. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Hata stima ukipotea kama barua ya Laodicea, wacha nikuambie, tutakuwa moto.
Amen.
Tutakuwa moto.
Amen.
Na mimi nitakuwa moto.
Oh yes.
Na wewe utakuwa moto.
Amen.
Na kanisa litakuwa moto.
Amen.
Na wandada watakuwa wandada. Na wandugu watakuwa wandugu.
Yes. Amen.
Na tutashinda. We are going to overcome.
Hallelujah. Amen.
And we are going to walk like overcomers. Tunatembea kama overcomer.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nilisema last Sunday, ikiwa tunakuja siku la kwanza la wiki na tunapeana siku zote mbele zetu, hakuna siku ambayo tutapoteza.
Amen. Amen.
We are not survivors.
Mm.
We are not hustlers.
Yes.
We are there to conquer in Jesus' name.
Amen.
We are there to overcome in Jesus' name.
Amen.
Hatukupoteza wakati wetu, hatukupoteza mazaa yetu kuja kanisani.
Yes.
Wacha nikuambie, ungekuwa na kazi, na hakika najua nyinyi mlikuwa na kazi. Nimewatembelea, nimeona nyinyi ni watu wa bidii.
Mm.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
A time like now, kuna mtu angekuwa ameingiza 2,000, 3,000, 4,000, lakini ukasema wacha mambo ya pesa, nitaenda mbele za Mungu na nipate kile kitanisaidia. Siku 6 ziko mbele yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, repent. Tubu mbele za Bwana, acha mambo ya mwili.
Amen.
Ambia Bwana, nahitaji Roho wako aenende pamoja nami.
Amen.
Nataka kuongozwa na Roho, nataka kuongozwa na uwepo wako, na chochote kile nitafanya, nitafanya kama Paulo akasema atupe mkono wake kwa hewa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote afanyacho in the book of Psalms, na chochote afanyacho kitaendelea. Umepandwa kando ya mito yenye maji na inazaa uzao wake wakati wake. That is the overcoming every other time. Ni wakati wa kuweka mikakati, ni wakati wa kuweka mipango yako uendelee ndani ya Kristo Yesu. Naomba tusimame na tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Please, by the mercies of God. Hata si mtu akusurutishe. Hakuna mtu anakuita mwenye dhambi, hakuna mtu anakulaumu, lakini tu mbele za Bwana, ambia Bwana asamehe moyo wako na uame kutoka mambo ya mwili uingie kwenye mambo ya roho, because that is where our overcoming lies. That is where we supposed to overcome. If you overcome in the things of the flesh, when the prince of air talks, I tell you, there's no overcoming. But you need to overcome in the flesh. You overcome in the spirit. And I tell you, you will be a true overcomer. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana asamehe maisha yako. Mwambie Bwana akusaidie. Ambia Bwana nisaidie. Mwambie Bwana atusaidie. Ni kwa sababu wakati kama huu tunahitaji baraka za Bwana, tunahitaji mkono wa Bwana, tunahitaji nguvu za Bwana. Wakati ambao tunaweka bidii na tunashinda kwenye mwili, that is not the end. That is not the assurance of our victory. But the assurance of our victory lies when we conquer in the spirit. When we conquer in the spirit. Wakati ambao tunashinda kwenye roho, wakati ambao tumepakwa kiroho, wakati ambao tumeona uwepo wa Bwana kwenye mwili huu, tumeona uwepo wa Bwana kwenye roho, wakati ambao wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu ataongea na wewe. Wakati ambao unasikia kama uko chini, Mungu ako karibu na wewe, anataka kutendea mema. Huenda ikawa umefaulu kimwili, lakini Bwana anataka Onekaniwa na Bwana, lindwa na Bwana, na Bwana wa majeshi awe pamoja nawe. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Naomba tuombe pamoja. Baba, tunatubu mbele zako asubuhi ya leo, ni kwa sababu kuna ule wito ambao umetuita nao Bwana, ukatuita kwenye dunia hii Bwana, ni kwa sababu ya tuharibu kazi ya yule mwovu, kwamba Bwana, kama vile umepea watu wako ushindi kwenye mwili, Bwana uwapee hata na ushindi kwenye roho. Ni kwa sababu ya kila roho inasimama kinyume na maisha yao, kila roho ambao wanasimama kinyume na mipango yao na kuya kinyume naye katika jina la Yesu. Naomba Bwana, watu wako utawaachilia wapate ule ushindi ambao Bwana umewaitia. Nena nao Bwana, waongoze Mungu wa majeshi, uwaonekanie siku zote za wiki hii ambao siko mbele yetu. Kila hatua Bwana tukafunikwe na neema yako, kila hatua Bwana, tukaone uwepo wako. Tuletee Bwana na utupiganie. Neema yako Bwana ituongoze. Asante Mungu wa majeshi, nena nasi na uendelee kuwa Mungu wa karibu kwenye maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukikuamini, na kanisa la Bwana liseme amen. Hata ikiwa kwa umbali namna hiyo, Roho wa Bwana atakufikia. Hata ikiwa ni kutazama unatazama, Roho wa Bwana atakufikia mahali ulipo. Kwa hivyo siku ya leo tuamini Mungu, usiwe kama Naamani. Alisema ya kwamba laiti nilikuwa najua atapitisha mkono wake juu yangu na nitapona ugonjwa wangu. Wacha nikwambie, nabii wa Mungu hakupitisha mkono, lakini akasema enda ukajiweke kwenye mto Jordan mara 7. Kwa hivyo siku ya leo ukiwa mahali ulipo, nyoosha mkono wako. Ukiwa mahali ulipo, amini pamoja nami. Ukiwa unatazama, amini pamoja nami, na tuombe ni kwa ajili ya hiyo hitaji. Wale ambao mko kwa nyumba, unaweza ukainua mkono wako kusalimu hiyo jambo, kusalimu hao magonjwa, kusema nataka nitoke, nataka nitoke kwenye hali hii, nataka nitoke kwenye hali hii. Nyoosha huo mkono mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Mungu wetu na Baba wetu, tunakusihi katika jina la Yesu, ukainuliwe na ukatukuzwe, ukiponya kila ugonjwa, ukifungua kila aina ya mtego. Baba, kama vile watu wako wamegandamishwa na adui, ninachukua mamlaka juu ya adui katika jina la Yesu. Onekana na utukuzwe na uinuliwe, na neema yako na mkono wako utoshe. Tubariki na utuonekanie, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na kanisa la Bwana lote liseme amen.